Hello guys, welcome back to our YouTube channel. For my returning subscribers, thank you for subscribing our channel. Thank you for commenting. Thank you for viewing. Thank you for everything. Asanteni sana jamani. Tunashukuru sana kuwepo kwenu kwenye chaneli yetu, ndio faraja yetu. Kuwepo kwenu kwenye chaneli yetu ndio kukuza chaneli yetu. Bado tunaitafuta 2000. Bado tunaitafuta 2000. Tunaomba, ninawasihi sana tuendelee kushare chaneli yetu. Nakwambia hapa navamiwa, nadonolewa. Hii ni asubuhi, hatujawapa chakula bado. Hawa ni kuroiler. Kuroiler wetu wanaendelea kukua, lakini ninachomshukuru Mungu wamerecover kabisa kutoka kwenye mafua. Wamerecover kabisa kabisa. Unaona na majogoo yanazidi kuonyesha spidi ya kukua. Unaweza ukawaona wanaendelea vizuri sana. Hawa ni kuroiler. Bado tunaendelea na research yetu ya kuchagua jina ambalo litabeba chaneli yetu. Kwa hiyo bado tunaendelea na kuchagua jina. Tupo kwenye The House of Tanzanite. Kwa hiyo ninaomba comments zenu kama hilo jina ndo tulitumie, maana ninyi ni familia yetu sasa, tunashirikishana kwa mambo mengi. Kwa hiyo na nyinyi pia mtusaidie tuendelee kuita jina hilo au tuendelee ku chill up kutafuta jina jingine. Testimony, channel nyingi sana zimeandika testimony, kwa hiyo zinaleta contradiction. Kwa hiyo sasa tupo kwenye The Tanzanite, The House of Tanzanite. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, tuendelee kushare video, tukaribishe wageni wengine ili waweze kuja kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku, ili kwamba chaneli yetu iweze kukua. Hawana chakula hawa jamaa, tumewawekea maji, wanaendelea kumalizia dozi yao ya mafua na wanaendelea vizuri kwa kweli kama ambavyo mnawaona. Kwa hiyo tunaendelea. Njoo wape chakula, njoo wape. Tunaendelea na dozi. Bado ninasubiri ushauri kutoka kwenu. Drop down your comment kuhusiana na The House of Tanzanite. Unless basi mimi nitaweka jina la Kilugha. Nitaweka jina la Kilugha. Nitaweka jina la Kilugha. Sio ungepanda na mfuko, utakuwa unashuka hivyo hivyo. Ona wanavyokukimbiza. Ona wanavyomkimbiza. My God, weka kwenye ndoo. Hautaweza kuweka hapo, watakusumbua sana. Weka kwenye makutano. My God, my God. Njoo weka na kopo hili, njoo weka na kopo hili. Fanya haraka kusudi watawanyike kule. Weka kwenye kopo, weka kwenye kopo. Sio mchezo. Sasa wanakula mchanganyiko jamani, tulishaachana na grower. Wanakula mchanganyiko. Pandisha mfuko hapa juu kusudi iwe rahisi wewe kuchota. Wanakula mchanganyiko sasa hivi. Unaona jinsi walivyo active. Wako ile ile, yani ile ile active, ile ile, hawana mchezo wa jamaa. Umeona jinsi walivyojikusanya kwenye makopo mawili, ni shida. Njoo utie hapa. Tia huku sasa kwa sababu wametoka. Wewe tia kwenye ubao ili wasambae. Haya, njoo tia huku. Tia kwenye kopo.
Tia hapo, weka kwenye makutano. Umeona kuroiler tabia zao. Weka tu kingi, weka kingi. Kingine weka kwenye ndoo kidogo kusudi ukaongeze. Aye. Weka kwenye makutano na uweke ambapo wataweza kusimama vizuri, watazunguka kule. Yaani hapo unachofanya unaweka kidogo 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 ili watawanyike, wakupe space, alafu unakuja kuweka kwenye ubao hapo. Jamani, yani wote wako very active. Mungu ni mwema, tumeweza kuovercome mafua. Mafua yalikuwa makali mno mpaka nilikata tamaa, but for now I thank God. Tunaendelea. Kuna jina jingine ambalo mimi nimeliandaa kwa ajili ya chaneli yetu Kadala Show, Kadala Show TV. Kadala ni jina la Kilugha linalomaanisha binti mrembo wa Kingoni, yule ambaye ameelekea kubalehe tayari au ameshabalehe, amevuka ile stage, sasa ameanza kupendeza, ndo tunamuita Kadala. Sasa chaneli yetu, chukua chakula weka kwenye ndoo, chukua chakula weka kwenye ndoo. Chaneli yetu imeanza kukua, maana tunatakiwa tupate jina la kipekee, jina ambalo channel nyingine za YouTube halipo. The House of Tanzanite, nimeona kuna sehemu wameandika.